Billy Grenbag, God's favor.
Yeah, yo! Mungu wangu mimi nitakupenda milele na milele, wewe ndiye mfalme, jina lako lina nguvu na ushindi Bwana, upendo wako ni wa milele, nikikumbuka pale ulinitoa Bwana, bila wewe mimi singekuwa, ndiyo maana mimi nitakupenda. Oh, oh, Bwana wangu.
Yeah, yeah, yeah. Kaskazini, mashariki, kushoto na kulia, nimeahidi nitakupenda milele na milele hadi mwisho wa kalenda. Wewe ndiye mfalme wangu. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani kwako Bwana wa mbinguni, walipokata kuabudu miungu ya Nebukadneza, walionyesha uaminifu kwako Bwana wangu. Ndiyo maana nimeahidi nitakupenda Mungu wangu hadi mwisho wa kalenda. Wewe ndiye mfalme wangu. I promise that I love you forever and ever. You're my only super king, there is no one like you. Emmanuel is your name, Hosanna is your name, Ebenezer is your name. You are the most high God. You are the most high God. You are the most high God.
Mungu wangu mimi nitakupenda milele na milele, wewe ndiye mfalme, jina lako lina nguvu na ushindi Bwana, upendo wako ni wa milele, nikikumbuka pale ulinitoa Bwana, bila wewe mimi singekuwa, ndiyo maana mimi nitakupenda. Oh, oh, Bwana wangu.
Listen. Father God aliamua kumtoa mwana wake ila tufilie kwa ajili ya dhambi zetu. Before Yesu adedi, Mazesa aliteswa sana, alipigwa mijeledi 12, walivisha taji la miba kichwani mwake, walimdunga mikuki kwenye mwili wake, na pia kumpigilia misumari, walimdharau na hata kumtemea mate. Kwa kweli Yesu alihisi uchungu sana, hadi kina mama wakaanza kulia. Yesu kawaambia, msinililie bali mjililie wenyewe, nyinyi ndio mlifanya mimi nikaweza kuyapitia hayo, mimi nikaweza, mimi nikaweza, mimi nikaweza kuyapitia hayo. Yo.
Mungu wangu mimi nitakupenda milele na milele, wewe ndiye mfalme, jina lako lina nguvu na ushindi Bwana, upendo wako ni wa milele, nikikumbuka pale ulinitoa Bwana, bila wewe mimi singekuwa, ndiyo maana mimi nitakupenda. Oh, oh, Bwana wangu.
Yo. BTY Feature Billy Grenbag, God's favor. Mwajua si kama binadamu twafaa kuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, jinsi Shadrach, Meshach na Abednego, bila kumsahau Danieli na hata Yesus Kristus walivyokuwa na imani kwake, na mwisho wa siku they overcome the devil's temptation. Kwa hivyo acha tuwe na imani kwake mterehemeze, na hivyo ndo tumemaliza.